Naam, waligani mwanafamilia wa Mkubwa Media. Hamisa Mobetto nyota yake inazidi kung'aa na anaonyesha ni jinsi gani ambavyo anazidi kuteka mitandao ya kijamii, ambapo tunaona Hamisa Mobetto yeye ndiyo star pekee wa kike na inaonekana kabisa kwamba Hamisa Mobetto ameweza kuwashangaza kile ambacho kimeweza kutokea kwenye mitandao ya kijamii. Kilichotokea ni kwamba Davido ameweza kumfollow Hamisa Mobetto. Yani Davido kutokea pale Nigeria, huyu ni msanii mkubwa sana Afrika, ameweza kumfollow Hamisa Mobetto, na tunaona hata kwenye ile show yake ambayo aliifanya hapa Tanzania, Hamisa Mobetto ni miongoni mwa mastaa ambao waliweza kufika katika show ya Davido, kitu ambacho kinaonyesha kabisa kwamba Davido anamkubali sana Hamisa Mobetto, na imewashangaza wengi kwa sababu tunajua kipindi ambacho Davido akiwa ni rafiki mkubwa sana Diamond Platnumz kipindi kile, na tunakumbuka Hamisa Mobetto pamoja na Diamond ni maadui kwa sababu ya vitu ambavyo viliweza kutokea miaka ya nyuma, na tunaona hata familia ya Diamond Platnumz haikubali sana Hamisa Mobetto. Sasa haya yanayoendelea, tunaona alipewa zawadi ya G-Wagon pamoja na kutoka kwa Aziz Ki, lakini pia tunaona amefanya kazi na Rick Ross, amefanya kazi na watu kibao, lakini pia anazidi kuteka anga la mastaa wanaofanya vizuri Tanzania. Sasa kitu kama hiki timu ama familia ya Diamond Platnumz inaonekana kabisa kwamba kutokubaliana nacho, lakini kingine ni kwamba yani hawapendi kuona Hamisa akiwa katika furaha. Sasa mmoja wa wanafamilia wa Wasafi, huyu ni Juma Lokole akaandika, kwani usiku umbea si suna au ni ngoje mwezi umalizike? Anasema kwamba kwani usiku, kwa sababu hichi kitu aliposti jana usiku na kusema jamani, kwani usiku ni suna? Au tusubiri ngoja mwezi umalizike, kwa sababu huu mwezi bana watu wameona kwa namna moja ama nyingine waweze kufanya kazi, lakini pia wasijingeji sana katika vitu ambavyo sio vizuri. Sasa mmoja akasema mnaanza mshaona gari mnataka apokonywe, au sio bana? Kwa sababu kwa kitu ambacho kinaonekana ni kama Davido kumfollow Hamisa Mobetto inaweza kumletea shida kwa Aziz Ki, na anaweza akapokonywa hata hiyo G-Wagon nyeupe aliyopewa kama zawadi. Mmoja anasema kwamba adui atoki mbali, wameanza sasa eti kisa Davido kamfollow. Kwa huyu dada hata umseme vibaya vipi, bado tupo upande wake. Mlishamsemaga sana enzi hizo bwana, sasa hivi hakuna jipya, mnataka kuyazua. Du, inakuwaje? Nilijua tukuja kwa kasi. Mwingine anasema kwamba asa mbona tangu muda sana alimfollow kabla hata ya ndoa ya Aziz Ki. Juma muache Hamisa wetu bana. Juma huna amani kabisa, furaha ya Hamisa kwenye ndoa yake inakunyima usingizi, yani unatamani waachane na mumewe leo, kesho unataka umoe wewe au unatakaje? Kwa sababu kitendo cha Davido kumfollow Hamisa Mobetto ni naweza kusema kwamba hii inaweza ikapelekea hata ndoa ya Hamisa Mobetto kuvunjika, kwa sababu inaonekana kabisa kwamba hawa team WCB hawataki kuona Hamisa Mobetto akiwa na shine. Kwa maelezo niliyoyapata ni kwamba hawataki kuona kwamba huyu Hamisa Mobetto ana shine. Tunaona ili zawadi ya G-Wagon, tunaona hata Zuchu hakupewa zawadi ya gari. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba amevuka viwango ambavyo wenyewe wanashindwa kuelewa imekuwaje mpaka amevuka viwango kwa staili ile. Mwingine akaja hapa akasema mara Hamisa kanunuliwa treni, sijui itakuwaje. Sijala mchonguko wa behewa 100. Mwingine sema huyu dada na nyota nyie, nimeenda kwa Davido nikasearch na Wema ikaja no founder. Deki Hamisa, heshima kwako dada, unaiwakilisha vema Tanzania. Maana yake ni kwamba Davido amemfollow lakini Wema hajamfollow. Kwa nini usijiseme wewe au kuna celeb wangapi? Hebu achaga unafiki. Maybe walipishana na Davido, alikuwa comment kwa pics za Wema sana. Mmoja akasema kwamba Davido, Esma, Mama Dangote, Sheikh Mtosi wote wanasonyea chooni, mie na mausigeli wangu chekele, au sio? Hapa nataja Diamond dada yake Mama Dangote na Idi Santos wanasonyea chooni kwamba kwa kuona Hamisa Mobetto amekuwa followed by Davido. Mwingine akaja hapa akasema mke wa mtu kwa heshima muda mwingine.
Kwamba inabidi ana heshima muda mwingine. Afu kweli kuyakuza, mtasema G-Wagon kanunua D hapo, mkome Hamisa wetu. Mwingine akasema kwamba siku si nyingi utamkuta yuko njiani kuelekea oh mi ujueleba oh in Uncle T voice, au sio bwana? Manake utamkuta hapa pengine anaweza kaenda hata Nigeria. Mmoja akasema Tems kaombwa picha na DJ Khaled, nasubiri Zuchu aombwe na Burna Boy. Kwa sababu Tems aliombwa picha na Burna Boy. Kwa hiyo swaiba wangu unayesoma. Mwingine anasema kwamba alikuwa anamfollow muda mrefu sana, amemfollow muda mrefu sana. Mbona walifollowiana zamani toka mlipo mkataa huko kwenu? Yani walivyomkataa Hamisa kipindi kile ndipo kipindi ambacho Davido alimfollow Hamisa. Kwa hiyo hii issue sio ya leo wala jana, lakini lengo la Juma Lokole ni kumharibia ndoa Hamisa, kuonekana kwamba ana pengine ana mahusiano na Davido, vitu ambavyo vinaleta shida. Yule dada wa kisauti akiona hivi anaumia. Juma unataka kusemaje? Nyota ndo tatizo, mbona mafolo muda, mwache ubinti afurahie maisha yake, kwa sababu hata wewe tunakukubali. Davido ni classmate wa Hamisa. Mwachini umbie, wamesoma darasa moja. Huyu akitania kwamba pengine atakuwa ni classmate. Hampendi kumwona mtu ana furaha, hebu mwacheni mdada wa watu, kosa lake nini hapo? La ajabu furaha yake na wauma, mwacheni binti wa watu, hachafuki. Sasa Davido kumfollow Hamisa kuna shida gani kama sio kuyakuza tu? Yani maana yake anataka labda pengine labda kuyakuza mambo kuonyesha kwamba sio sawa. Utakufa vibaya, yani kwa nini mtu akifollow ni vibaya? Mmoja anasema kwamba leave her alone, huwezi ishi bila Hamisa au sasa huu nao umbea. Mwingine anasema utapelekea dada yangu hapo kwenye gari Juma please. Huo umbea naomba uuzike tu, hata kama umbea watataka useme. Yani wewe mbinguni utapelekwa moto moja na kina Uncle T. Mwingine sema heshima ya ndoa watu, wewe unachuki na Hamisa hata ujitakatishe vipi. Mwingine akasema kwamba heshimu ndoa za watu. Mwingine akasema kwamba huyu ni mnafiki, mbona haposti ya Esma? Mambo ya Esma mbona ni mengi tu mazito. Mwingine sema hampendi kumwona mtu ana furaha, hebu mwacheni mdada wa watu, kosa lake nini hapo? Furaha yake na mauma, mwacheni hachafuki. Yani wamwache tu kwa sababu wanataka kumharibia. Kwa hiyo Davido amemfollow Hamisa Mobetto kwenye Instagram yake, na tunaona Juma Lokole naye pia akaja akatia neno pale na kusema kwamba kwa namna moja ama nyingine umbea ndio kama huo, kuna kitu anataka kukizungumza, lakini timu Hamisa wamemvaa kwelikweli Juma Lokole kutokana na kitu anachotaka kukifanya. Je, una lipi la kuzungumza kuhusiana na hili? Dondosha maoni yako kisha na subscribe.